Anyway, sitopenda sana kuzungumzia kurejea kwangu kwa sababu kwanza niseme sijawahi kutoka. Mazingira ya kawaida usiseme kwamba kurejea labda nilikuwa nimetoka. Mimi ni mwana Simba, maisha yangu nimekulia Simba na bado nitaendelea kuwa Simba Sports Club. Haya mambo ya kutoka na kuingia manake ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kupishana, ni mambo ya kupokezana na ni mambo ya kutafuta labda njia sahihi za kuifanya Simba inasonga mbele. Lakini kikubwa ni kwamba nimerudi katika timu ambayo imekuwa na mabadiliko vile vile makubwa. Imepata matokeo nje zaidi ya mara mbili, mara moja, mara mbili, whatever. Lakini tuko katika level nzuri. Kwa hiyo na mimi kurejea kwangu vile vile kunatakiwa kuonyesha kwamba naiondoa pale ilipofika kuipeleka mbele zaidi kwa kushirikiana mimi na wenzangu.
Binafsi mimi nimekuwa nikutana na maswali mengi sana kuhusiana na kesi yako mwanasheria.
Hiyo tuliachane nazo. Sio mahali pake.
Sema
Hapa tulipo ni kwamba sasa tuna safari ya kwenda kucheza na El Merreikh. Kwa la msingi akili, mawazo, nguvu, kila kitu kinatakiwa tukielekeze katika mechi ambayo iko mbele yetu. Ni mechi muhimu ukichukulia kwamba tunachotakiwa ni kwamba tuhakikishe kwamba tunakwenda katika quarter final, mbele ya safari tuangalie tunaweza kufika katika final stage ya mashindano haya.
Labda nini ahadi yako kwa wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu na michezo mingine?
Mpaka sasa kwamba kwanza tunakwenda na wachezaji 25. Tunaanza na wachezaji 25 ambao wote katika level ya kawaida wako katika hali nzuri kimwili, kiafya na kiakili. Na vile vile wote wana mwamko na hamu ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tumuombe Mungu inshallah tufike salama kwanza. Tukishafika salama tuna siku mbili tatu kuelekea mchezo husika, tuamke salama. Naamini kwamba yale waliyofanya katika michezo iliyopita watayafanya tena katika mchezo na El Merreikh.
Meneja, mustakabali mzima wa timu umetuambia wanaondoka wachezaji 25, lakini msafara una jumla ya watu wangapi pamoja na viongozi?
Tuko kama takriban watu 40. Watu 40 na kuna viongozi wengine ambao wanakuja kesho, wengine wameondoka jana. Kwa hiyo takriban tunaweza kufika kama watu 45.
wachezaji wengine waliobaki
Wachezaji waliobaki maana yake kikosi kina wachezaji 30. Kwa hiyo wachezaji waliobaki watakuwa na wachezaji watano.
ndio labda wana ratiba nyingine, na kwa nini labda wamebaki? Tumemwona Lokosa, Ndemla, Bernard Morrison.
Sasa tusizungumzie individuals. Tuzungumzie individuals kwa maana ya kwamba tumeondoka na kikosi 25 na watano wamebaki, na ukumbuke katika watano waliobaki mmoja ni Chikwende ambaye hashiriki haya mashindano. Kwa hiyo inatokana, kuna mwingine hayuko tayari kwa mchezo, kuna mwingine mwalimu wa kuona kama na nani. Kwa hizo ni mambo mengi ambayo huwezi kuyazungumzia individual. Mwisho wa siku utaanza kusema huyu kwa nini hakuondoka, huyu hakuondoka. Lakini kwa mipango ya mwalimu ameonelea kwamba tuondoke na kikosi cha wachezaji 25 ambao wanaelekea mchezo husika hiyo tarehe 6.
Asante.
Okay, mchezaji wako Jose Luis Miquissone ameteuliwa, amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki, lakini goli lake pia alilofunga dhidi ya Al Ahly limekuwa goli bora la wiki na kwa mujibu wa CAF. Hii kwako ina maana gani na kama timu imeipokeaje?
Lazima niseme kwanza ni kitu unajua performance ya Simba kwa sasa ni performance ambayo iko juu kwa level ya macho ya watu na mazingira yalivyo. Kwa hiyo kitendo hiki na chenyewe cha Luis kuwa mmojawapo watu ambao wamefanikiwa kuwa na goli bora na mchezaji bora, kwetu nadhani kinazidi kutupa mwamko wa kuelekea kufanya mafanikio zaidi na zaidi. Ni hii amaki ambayo nadhani dunia nzima inaanza kuiangalia Simba vile vile, lakini ni changamoto kwa wachezaji wenzie vile vile. Naamini na yeye vile vile atakuwa na ubora zaidi kuhakikisha kwamba anaendelea kupata mafanikio kwa kuisaidia Simba Sports.
Okay, asante sana, kila la heri.
Nashukuru inshallah.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani, asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!